Kutakuwa na mabadiliko katika baada ya hafla hii, kunradhi, kwa sababu baada ya hafla hii tutaweza kupata kwamba wale ambao walikuja kuuza bidhaa zao watakuwa wamepata wanunuzi mbalimbali wapya, pamoja na kwamba watakuwa wamepata kujua ni nini haswa inahitajika katika soko, kwa sababu baada ya kuzungumza na wale wanunuzi watajua kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo zinahitajika, na vile vile wataweza kuendeleza idadi ya wale ambao wangependa kununua na pengine kuweza kuendeleza ubora wa zile bidhaa na pamoja na huduma ambazo wanaendeleza katika jamii. Kwa hivyo safari hii haishi leo, ni kwamba soko hili linawapa tu nafasi ya kuweza kuanza ile safari yao ya kuweza kuongeza mradi wao wa kuweza kufanikisha biashara, na si biashara tu. Kumbuka kwamba wale ambao wamehudhuria pale wanaeleza biashara, lakini katika kiwango cha utamaduni zile bidhaa ambazo ziko pale ni za kitamaduni ambazo zinazidi kuendeleza utamaduni wa pwani na hususan katika kaunti ya Kilifi. Na ningependa kusema kwamba Mijikenda, kwa sababu mada hii yetu ni Mekatilili Trade Fair, tunataka kujaribu kupunguza ile kuendeleza swala nzima la Mekatilili na pia swala nzima la kuweza kujenga utamaduni wetu wa pwani. Ningependa kuambia vijana kule kwamba waweze kushirikiana. Kumbuka kwamba ushirikiano ni kitu kizuri sana. Najua pengine inaweza kuwashangaza wengi kujua kwamba hafla hii iliweza kuandaliwa na vijana peke yake. Waliweza kuketi chini, wakapanga miradi, wakatafuta wafadhili na kuweza kufanya mradi huu kwa namna ambavyo umeweza kuona. Na itaweza kuwashangaza vile vile kujua kwamba hawa vijana walijitolea bila hata kulipiwa chochote. Walijitolea kwamba wataweza kupanga hii. Safari hii ya upangaji umechukua karibu miezi 5 ya kuweza kuchangia na kuweza kushiriki katika mikutano tofauti tofauti bila malipo yoyote. Kwa hivyo walishirikiana, na angalia matokeo haya. Haya matokeo yanatupatia moyo kwamba si kwamba ni pesa ambayo tunahitaji, bali ni fikra ambazo tuko nazo kama vijana ambazo tunaweza shirikiana pamoja kuweza kufanya jambo kubwa kama hili. Kwa hivyo vijana, naomba kwamba waungane, wasione kwamba ni ajira tu ambayo itaweza kuwasaidia, bali waangalie katika upande mwingine. Je, wakibuni mikakati ya kuweza kutengeneza mapato yao kupitia biashara, kupitia mbinu mbalimbali ambazo si mbadala, bali mbinu ambazo zinakubalika kirasmi. Wasijiingize katika dawa ya kulevya wala kufikiria kwamba ndiyo namna ambayo wataweza kujiepusha na masuala haya ya ukosefu wa ajira, bali washirikiane na waweze kuungana na kuweza kuzungumza na washikadau mbalimbali ambao wanaweza saidia ili kwamba waweze kupata mawazo pevu ya kuweza kushirikiana, kwa sababu haya yamefanikiwa sana kwa sababu ya ile ushirikiano ambao tulikuwa nayo na wale washikadau tofauti tofauti pamoja na vijana hawa ambao waliungana pamoja ili kwamba waweze kutengeneza hafla hii. Na nimefurahia kwamba si mwaka huu tu, bali mipango huko kabambe, mpango ambao utaweza kuona kwamba hafla hii imefanyika kila mwaka. Na isitoshe hata mwaka huu wa Disemba mwaka wa 2023 kuna mpango mkubwa wa kuweza kufanya hafla nyingine ya Mekatilili ambayo pia itaweza kuhusisha watu wengi katika kaunti hii ya Kilifi. Na mbali na kaunti ya Kilifi pia tunashirikiana na watu na Mombasa na watu wa Taita Taveta ili kwamba waweze kuungana nasi tuweze kufikisha malengo haya. Kwa hivyo tushirikiane pamoja na tuweze kukubali kwamba si lazima ajira, bali yale mawazo ambayo tuko nayo tunaweza saidia ili kwamba waweze kuendeleza jamii yetu na iwe bora.
One thing that I want to say is that what I've noticed with this trade fair is majority of the people here are entrepreneurs. Like they are so the companies around are very different, and you find that young men and women are coming out to start their own businesses. They are not sitting down to wait to be employed. And what I can say with us also is when we make these reusable sanitary towels, I'm not making them. We have a team of women in the community who are parents in the schools we work in, and they're making reusable sanitary towels so that they're able to help their girls with the money we pay them. And also at the end of the day, they are able to talk to other women in the community about menstrual health management. Okay, with the today events, we are here because we believe that as a community, we need to come together to help these girls. And this is a fair, a trade fair that brings each and every person who is in Kilifi, not only interested in the business part, but also at the end of the day is how we can work with the community to help these girls. So it's a very good opportunity for us to attend this trade fair so that we are able to interact, network with other people who work with the girls or the community as a whole.
We are going to support you. We shall support you. Nataka kuambia serikali ya Gideon Maitha Mungaro iko chonjo na kizazi hiki kinaitwa the youth.
Kuongezea tu wale ambao wana manage small businesses, tumekwenda ku upgrade Uwezo Fund, tumeiita Wezesha. Kwa nini itakuwezesha zaidi? Ni kwa sababu the annual amount, which is 100 million, tumeweza kuiwekeza katika banki yetu hapa, Cooperative Bank, ambao wametupatia mara tano ya hiyo pesa, kumaanisha for every financial year kutakuwa na 500 million up for grabs in the form of you have a single business, you have a group, you're eligible to get that money. And people giving the money wana ufahamu ya vile utakavyoomba ile pesa, alafu wewe mwenyewe urudishe to up to 8, between 11 to 8% returning hizo rates, ambapo sisi kama watu wa Kilifi tukiwa 1.6 million in total, there is so much we can use hii pesa hii ikapate kutusaidia. Maanake tukisema kila mtu tutamsaidia tumpe grant itakuwa si sawa, ama itakuwa yani ni kitu ambacho is impossible. Much as sisi kama serikali tunajaribu ku lift up livelihoods, because ideally in Kilifi we want the true meaning of devolution iwe realized. And we know the youth, nyinyi ndio vulnerable in the sense that we want nyinyi ndio leaders wa kesho. Kesho yenu iwe more brighter. Muwezeshwe right now ili muweze ku even employ. Because once tukiwasaidia nyinyi na mkipata msaada na wengine, you're already innovative yourself. You need a small boost so that you can do great things. And we are behind you to support you.
Kutafuta kazi nilitafuta, but una apply job, hupati any reply, una wait, ama unapata reply, unaitwa interview. Ukiitwa interview, ukiambiwa kiwango cha salary, ukiangalia with uchumi wa sasa venye kunaenda, haiwezi kukata all your expenses. So unapata tu courage, let me be my own boss. Ndio nilianza biashara yangu hivyo, and for it's now I can pay all my bills with my business. Unaanzia na kidogo chenye uko nacho, step by step una grow. Unaanza kutoka chini, unajipa courage, unaendelea, you don't give up. Rasilimali Mombasa, Kilifi, Coast Region yote, kuna a lot of rasilimali zenye zinasaidia watu kujikuza. Kuna talent, kuna upishi, kuna kutengeneza hair products, kuna kutengeneza sabuni, kuna kupika. Like there are a lot of things mtu anaweza fanya kujiendeleza kama kijana kuliko kufanya maovu.